Na inaishia Indian Ocean. Lakini kama iwapo unatoa kwa moyo mkunjufu, you give in a clean heart, hiyo kitu hata kama ni kitu kiasi gani, na ulitoa kwa moyo wako, Mungu anadhamini sana jinsi ambavyo tunavyojikakamua katika hali ya kumtolea. Maana kuna matoleo ya maabudu na kuna matoleo ya masaidiano. Hiyo yote inatendeka na yote Mungu anayadhamini. So kwa leo hii, kichwa cha ujumbe ambaye nilio nao, maana leo ni siku ya matoleo, pengine itakusaidia kufanya mengi zaidi, kama labda pengine ulikuwa hujaamua hujafikiria kitu kama hicho. Nimenukuu hapa, it is God's principles in giving. God's principles in giving, yaani kanuni za Mungu katika hali ya matoleo, au ukipenda kupeana, au ukipenda kusaidia. Maana matoleo inaweza kuwa kwa njia mingi, na pamoja ndio niweze kuendelea katika hiyo mambo ya kanuni, ni vizuri uweze kuelewa kiini ya utajiri, maana usipojua source, kuna uwezekano kutoka hapo ukapotea kabisa. Maandiko inasema na imekutoka katika kitabu cha Warumi pia Paulo akarudia ya kwamba Abraham alihesabu ni kana kwamba Mungu ana uwezo hata wa kufufua hata kitu ambacho ni mfu au kitu ambacho kimekufa. Na ndio kitu ambacho kilimfanya Abraham wakati ambapo alipoambiwa na Mungu, "Nitolee mwana wako wa pekee." Maandiko inasema ndio aweze kwenda kumpeleka Isaka katika mlimani, ni kwamba akamtolee Mungu dhabihu. Alielewa kwamba Mungu huyu ambaye ameniambia nimtoe Isaka ana uwezo wa kumrudisha uhai tena. Na ukweli kabisa Abraham meant it. Na maandiko inasema wakati kenye Mungu aliangalia ni moyo. And God confirmed as it were according to the book of Job ya kwamba Mungu anasema katika Job chapter number 1, Mungu anasema kwamba anamuuliza shetani, "Umenionea mtumishi wangu mwaminifu." So God sees the heart. And God also examines our thoughts. Na anaangalia na anaona, na hiyo ukitaka kuiona unaweza kuiona katika Jeremiah chapter number 17. Maandiko yanasema moyo wa mwanadamu ni udanganyifu, lakini mimi Bwana huzichunguza zote. So in other words, mwanadamu anaweza fanya vitu lakini kumbe haiambatani na makusudi ya Mungu. The same attitude ndio hiyo hiyo ambayo ilifanya kazi katika Acts chapter number 5, wakati ambapo Anania na Safira walipoenda kumtolea Mungu, wakasema kwamba wanaleta vitu ambavyo waliuza kwa madhabahu, na kumbe waliviacha vingine wakavigawanya, wakawacha kule nyumbani, na wale walikuwa wanauza wanaleta vyote. Sasa wao waliuza sehemu. In fact, Peter alikuwa anamuuliza Anania, si hivi hiki kichaka hata kabla hujauza kilikuwa ni chako. So kwa nini mkafikiria kuwaza kimawazo kiroho ya kwamba mudanganye roho wa Mungu? In other words, God examines our thoughts. God examines our hearts. God examines our motives. And because of that, that is what will qualify you or disqualify you in your giving. Na hiyo ndio disqualify matoleo ya Anania na Safira. Na hiyo hiyo ndio iliqualify Abel wakati walipokuwa Sio kitu ambaye kimeshokwa kimewekwa mahali, na wala si mkuu fulani katika nchi fulani au katika kampuni fulani, na wala Mungu si kama mchungaji. God is God and let him remain to be God. Kama ulikuwa unamtambua Mungu na kuelewa kwamba Mungu anaonanga, nataka niwaambie kwamba with God all things are possible. Nilihubiri hiyo hapa siku ya Thursday. Kwa Mungu yote yanawezekana. The only issue is our approach, our way of thinking, how we consider things. Ndio maana mambo ikitajwa watu wanaona vichitu badala ya kuona Mungu. David did not see Goliath. Instead, he saw a mighty God. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio ilifanya akamface nani? Goliath. The two guys, spies, ambao walioweza kuchaguliwa miongoni ya kuwakilisha wale makabila 12 ya Israeli, na wakatumwa wakati wa Mose waende wakaangalia katika nchi ya ahadi kujua penye iko, ndio wajue kama watarithi. What disqualified the bigger percentage? It was their way of thinking. Walisema waliporudi, nchi ni nzuri, lakini tulijitazama na kujipima na kujilinganisha, tukaona kwamba tukilinganishwa na hawa watu sisi ni kama pasi, hata sio nzige. Pasi ni ile tunaita grasshopper, not locust. Na hivyo walivyojiona wakawa hivyo. Miongoni mwa wale wengine waliokuwa pale, maana walikuwa 12, two of them were Joshua and Caleb. They had a different point of view. Na wao wakati wengine wanaposema haiwezekani, na hao watu tumeona watatuangamiza, wakatuliza wakasema, jamani, tulizeni kidogo, hata msimpige mtumishi wa Mungu Mose mawe, maana Mungu akiwa, by the way, that was the language, Mungu akiwa pande yetu, hiyo nchi tunaenda kuinyakua. Jina la Bwana libarikiwe sana. As long as the Lord is on your side, as long as the Lord is on our side, with God all things are possible. Na yale ambayo hayawezekani kwa binadamu yanawezekana. Na mimi nataka niwaambie, kama wewe unaamini hayo, one of the days Mungu atakushangaza. Mimi nimezungumza na Mungu na nimeona akinishangaza. How he can do things, how he can move mountains, how he can open doors, how he can be able to make ways, even where there is no way. Si mtu aseme amina. Kama Mungu wako ni mkubwa, muaminie mambo makubwa. Lakini kama Mungu wako ni mfano wa miungu, muaminie mambo madogo. Maana Mungu huyu kama ni mkubwa, anataka tumjaribu na mambo makubwa. Si mtu aseme amina. According to the measure of your faith, God will take you. Kama iwapo imani yako inaona mambo makubwa, nataka nikuambie Mungu atakushangaza. Na ninarudia tena, kama unaamini huyu Mungu mkubwa, Mungu atakushangaza. So in Haggai chapter number 2, Haggai chapter number 2 verse number 8. The Bible says, Haggai chapter number 2 verse number 8. The silver is mine, and the gold is mine, declares the Lord Almighty. That one, Mungu amesema na ameweka siri. Tayari amepiga muhuri na akasema, asema, in other words, sio Haggai. Haggai was just a prophet.
Na hivyo yeye alikuwa tu ni conveyor. Kazi yake ilikuwa ni kufikisha ujumbe, lakini hapo inamaliziwa ndio ijue ni nani anasema ni Mungu. Maana dhahabu na fedha ni mali ya Mungu. Before people came to discover, God has discovered. Before people had an option to know where you can locate, maana kuna namna ya kutafuta hizo vitu tayari Mungu alikuwa amejua, maana yeye aliumba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa lugha nyingine ni kusema usisumbuke, ila tu muombe Mungu na atakuelekeza. Maana kama dhahabu na fedha ni mali yake, si ukimwomba atakuelekeza mahali ziko. Si mtu aseme amina. Maana yeye anajua. He knows where. He knows who is the custodian or the holder. Yeye hakosei na hatakosea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua siku hizi nimeona kwa upande wa wale wataalamu ambao wanasomea mambo ya yale yanayotuzunguka, utakuta kwamba wana vifaa, wanaweza kuja wakapima hapa wakuambia kama kuna maji au hakuna maji. Kama ni mahali ya dhahabu, wanaweza kuja wakapima wakuambia kwamba hapa kuna minerals. In other words, kama binadamu ana vifaa vya kukagua, nataka niwaambie Mungu anajua zaidi. Si mtu aseme amina. Because God is the creator. God is the creator. Hii ingine watu ni kusema wanasema wanafungua. Na kusema kufungua ni kumaanisha hawajui nani aliumba au hawajui kiini chake, lakini nataka tuongee na yule ambaye ni kiini chake. Wakati umeshajua kiini chake, bila shaka wewe hautahofia maisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. You will never be scared because he has got everything and he is all in all. So hapo nikaweka pale, God will never ask somebody to give what he or she does not have because he is the giver or provider. God considers the heart of giving. Mungu kama dhahabu na fedha ni mali yake, anasema kwamba hataweza, kwa lugha nyingine, hataweza kumuuliza mtu atoe hii au ile hii ile ingine kama yeye mwenyewe anajua kwamba hajakukabidhi. If he has not given you, let me tell you, God is not bothered of what you give. God is only bothered when he knows what he has given you. Kama Mungu kuna kitu amekupa, inamaanisha kwamba Mungu anataka mwenyewe aone kama unaelewa. Na kama unaelewa, kile kinafuata ni kwamba umwabudu Mungu katika hali yako, katika hali zake. Jina la Bwana libarikiwe sana. So if you give, and that is why I started by introducing about Abraham. Lazima uweze kuelewa kwamba source ni wapi, ni nani anapeananga. Inamaanisha kama ukijua kwamba nani anapeananga, you will be ready and willing to give anything. Si mtu aseme amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukiona wewe ni mzazi na umetoka mahali umetoka, maybe sokoni au dukani au popote pale usafarini, na umebeba katika mgongo wako, umefikiria ukanunua nunua tu vitu ukabeba bado na watoto nyumbani, na unajua tukiwa watoto tunakuwa watoto, mara unanunua na mawazo kwamba kuna mtoto, alafu ukishaleta na umemkabidhi mtoto, maybe mtoto yule mdogo achukue, alafu mwambie fulani gabia mwenzako, alafu naona kanatingiza nini, kanatingiza mabega namna hii, kanaangalia kando, Alafu kanaangalia huko, hiyo inakuambia huyu bado ni mtoto. Lakini ukiona mtoto ambaye anapewa kitu na anaambiwa kwamba pea fulani anatoa, ujue ameanza kukomaa kiakili. So in other words, kimawazo lazima tukomae katika hali ya ufahamu wetu wa Mungu kwamba ndio source. Manake huyu mtoto mdogo anakosa kuelewa, huyu mama aliyeleta ana uwezo wa kurudi dukani na akaleta nyingine, lakini unakuta kwamba kwa sababu ya akili yake kidogo kama mtoto anaona kama leo ndio mwisho. Leo nataka kusema, once you know how to relate with your God, I want to tell you that you never consider anything valuable, more valuable than necessary. Hakuna wakati ambapo utakapoweza kuweka kitu fulani juu ya mahali ambapo inapostahili. Manake umejua ni nani ambaye anapeananga.
Maybe after some few minutes or maybe after one day atajua mahali ataenda na atapata kenye aliashiria. So ndio nasema wacha tujifundishe kufanya biashara na Mungu, na biashara yetu iwe healthy, iwe kwamba ni biashara, si biashara ya kufishiana, maana Mungu havishiwi. Na by the way, yeye akikupa anakupa kwa moyo mweupe. Si mtu aseme amina. Kama unajua kuashiria, hata kupokea utapokea, lakini kama hujui kuashiria, hata kupokea hautapokea na wala hautapokezwa. Si Mungu atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe sana. So because of that, let me now go to the other chapter in 2 Corinthians chapter number 9 verse number 6. 2 Corinthians chapter number 9 verse number 6. Inasema hivi, ni kama ukumbusho. Paulo alikuwa akishaka moto kanisa la Wakorintho. Remember this, whoever sows sparingly will also reap sparingly. And whoever sows generously will also reap generously. Nimesema na address principle za Mungu katika hali ya kutoa. Na kama ninavyoona hapa katika Kiswahili, katika ukuta penye imeandikwa Kiswahili inasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. So nilipokuwa najaribu kupekua maandiko nikifanya utafiti wangu polepole nikiongozwa na Roho Mtakatifu, niliona kumbe your level of giving could make you to remain where you are forever, either forward or backward. Namna yako ya kuamini katika hali ya matoleo, kuna uwezekano ikakufanya usumbuke jangwani miaka yote mpaka utakapokufa. Na pia namna yako ya kutoa ina uwezekano ikutoe jangwani ikupeleke katika nchi ya ahadi. Jina la Bwana libarikiwe sana. So that is what the Bible is reminding us according to Paul. Remember this, whoever sows sparingly will also reap sparingly. That is God's principle. Kama wewe umepanda katika kaploti kakuota au pengine wanwezi, wacha nianze na wanwezi. Hauwezi kutazamia uvune kiwango sawa na robo hiyo. By the way, hiyo itakuwa hata utakuwa unafanya mchezo. Umelima an eighth of an acre and then you expect uvune a quarter. It won't work. And on the other way, the other way round, vile vile kama ulipanda tu mbegu chache katika hiyo shamba, hata kama ni nusu, na unatazamia kwamba uvune kana kwamba ulipanda katika hiyo nusu yote, pia unajidanganya. It can't work. So ndipo maandiko inasema kenye upandasho ndio utavuna. Hiyo ni kanuni ya Mungu. Hiyo ni kanuni ya Mungu. Remember this. Hiyo inaposa kwamba ni reminder. Whoever sows sparingly will also reap sparingly. And whoever sows generously will also reap generously. So ni kanuni ya Mungu ya kwamba kama umepanda kwa wingi, tazamia utavuna mavuno mengi. Si mtu aseme amina. Maana hii ni kitu hauwezi geuza, huwezi pendua. It cannot happen. So as I proceed, unakuta katika aya ya 7 inasema each man should give what he has purposed in his heart to give. Kila mtu anastahili kutoa kulingana na maamuzi ya moyo, na ndio maana nimesema Mungu anaangalia nia. How is the purpose? Na maana katika hii Yeremia 17 nimetaja Mungu anasema kwamba moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu, na Mungu Tusaidie. Fanya kwa nia nzuri, be it big or small. Hata kama iwe ni jambo kubwa au ndogo, as long as umefanya kwa moyo mweupe na umefanya kwa nia ya kisawasawa ukimlinganisha Mungu, nataka nikuambia kwamba hiyo itafungua mbingu. Si mtu aseme amina. Wacha niwaambie siri. Sisi kazi yetu watu tunalima mashamba, na tukilima tunaweka mbegu. Mwenye ufanya mbegu yote ni nani? Eh? Nani anafanya mbegu yote? Wewe ulipanda na ukasahau ukarudi nyumbani. Si ni Mungu? Ni nani ambaye ananyeshea mvua? Wewe una mvua yako kweli? Haizuru unaweza fanya irrigation kama ile wanafanya Israel na kwingineko, lakini ukweli wa mambo, hata kama ukifanya irrigation una uwezo wa kukuza. Maana kesho chote mwanadamu anachokifanya lazima kiwe kina upungufu. And God has designed that you cannot complete, you cannot be complete. You cannot be perfect. Always you must have a vacuum. Mahali ambapo utauliza, hapa nitasaidiwa na nani? Nitafanyaje ndio jambo hili liweze kukamilika? Lakini kupata mtu ambaye hana hiyo, hayuko hii dunia. He is in heaven and he is an angel if so. Lakini mwanadamu kama wewe na mimi, wakati wowote, ndio maana tunakwenda kumulilia Mungu, maana tunahitaji msaada wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana tunahitaji watu kama daktari penye amesimama hapa alitueleza kwamba miguu ingine imeumbwa ikiwa imekaa hivi, lakini anapeana matumaini kwamba kuna namna inaweza rekebishwa na ikawa kwamba imenyoka. Si mtu aseme amina. Maana wengine wanajiuliza maswali ambayo haina majibu, lakini Mungu anajibu. Jina la Bwana libarikiwe sana. So katika aya 7 ya 2 Corinthians chapter number 9 inasema each man should give what he has purposed in his heart to give. Sikiza. Amepeana mifano hapo chini. Not reluctantly. Wazo wa kwanza amepeana kwamba usipeane kwa ulegevu. Yaani hauna shughuli. It is by the way. Ni wakati wa sadaka. Unafanya fanya mfuko namna hii au namna hii. Na wale unajua hii ni wanaume inafanya namna hii, lakini wanawake unamkuta ndio ameingia kwa kibeti chake haraka sana. Kenya atakutana nacho ndio anataka kwenda kutumbukiza. Hii nataka niwaambie, God examines the purpose, the motive. Nia ni nzuri au ni nia ni mbaya? Unafanya jambo hilo ukiwa unamdhamini Mungu au hata uelewi unamtolea nani. Kama unajua unamtolea Mungu, unatoa kwa moyo mweupe. Si mtu aseme amina. Na unatoa kwa ukarimu. So not reluctantly or under compulsion. Yaani si kwa ulegevu na wala sio kwa kushurutishwa. Usije ukatoa kwa sababu alisema. Maana kama utatoa kwa sababu alisema, basi itakuwa mbaya sana. Juzi nilisikia wengine wakipeana mfano mahali, wakipeana maelezo. Mimi huwa nafuata current affairs. Wakasema kuna kijana mmoja ambaye alisomea shahada aina fulani, na kwa sababu dalili alimlazimisha aende akasome. Wakati wa graduation na kumefanyiwa sherehe sasa hapa, kijana hana shughuli, lakini ajabu ako hapo na tayari karamu na chochote kimefanyika hapo. Unajua alimwambia babake namna gani wakati kumekawia kidogo? Alimwambia babake, "Daddy, mimi kuna mahali kuna rafiki wangu ambaye ana mambo fulani ambaye anafanya, wacha mimi nyumba niende, hata mimi niende huko pale hii pale hiyo nyingine." Wakashangaa, wanataka kumrudisha. Unaenda na sherehe ni yako hii, unaenda wapi? Unajua alimjibu namna gani? "Daddy, uliniambia niende nikasomee hii taaluma, Na shahada ndio hii tayari niko nayo hapa, nimekuletea shahada yako. Sasa mimi niruhusu niende nikashughulikie kenye nilikuwa nataka kushughulikia. Hebu niambie kama ni mzazi, siku hizi kuna ndago miaka 4, wewe umekuwa unalipa karo, umeuza shamba, umekupa loan, umefanya kile kingine, na mtu ameenda mpaka akafika mahali amefika, baadaye anakuja anakuambia nimekuletea karatasi yako. Sasa najiuliza, hata kama alikuwa anasomea udaktari na yeye si daktari, atakuja kusimama kama huwa hajaeleza hapo. Si hata akikabidhiwa hiyo cheti hiyo ni karatasi tu. Leo nataka kusema kwamba you must have a purpose. You must have a purpose. Yaani kenye unachokifanya fanya kwa nia nzuri, si kwa sababu ya kwamba watu walisema. Wengine wanasema tuliambiwa. Kwetu tunasema, pastor anasemanga, eh? Wazee wa kanisa wanasemanga na wametuambia, ndio maana tunafanya. So it is less of your business, but you are just doing it for the sake of it. So hiyo haina baraka. Si Mungu atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama unafanya fanya moyo unasema kwetu tuna nia ya kwamba tunataka kujenga jengo na tumefanya mpaka mahali fulani, na tunaamini Mungu ya kwamba Mungu ana uwezo wa kutuwezesha tuweze kukamilisha na kuingia sehemu nyingine. Usiseme walisema, usiseme wamewapangia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama ukion na uwe hiyo ni yako, mimi nakwambia Mungu atakupa chochote. God will provide everything that you need so that that mission can be accomplished. Lakini kama hakuna nia, hata kenye Mungu akiashiria hata kukabidhi. Maana yake hata kukabidhi inamaanisha haitafika. Tunaelewana hapa? Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. So, wazo ambapo Paulo anapeana anasema, not reluctantly or under compulsion, for God loves, sikia, for God loves a cheerful, for God loves a cheerful. Kwa hivyo usilegeze kamba na usifanye kwa sababu umepewa msukumo, fanya kwa sababu ndani yako kuna msukumo wa kiungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. If you do that, you'll be blessed because Mungu anaangalia moyo. Then the other point there is verse number 8. Verse number 8 inasema hivi: and God is able to make all grace abound to you. Kumbe wakati ambapo una nia na malengo mazuri na Mungu ameexamine mawazo yako, Mungu ana uwezo wa kuashiria neema. Ana uwezo wa kupeana kibali. Na unakuta Mungu anakuingiza maeneo mengine hukutazamia. Si mtu aseme amina. Unafanya mambo watu wanaulizanga na umewezaje? How did you succeed? Si kwa sababu wewe umesoma au wewe ni mwenye hekima au akili sana. Lakini maana tayari una nia, Mungu naye atatazama nia yako ndio akuelekeze. Ndio maana kuna msemo unasema mahali palipo na nia pana njia. Kwa hivyo kama ikiwa nia yako ni sawa, Mungu atakupa mwelekeo, Mungu atakufungulia njia, Mungu atakupa kibali, Mungu atakupa rasilimali ili iweze kutimilika. Haleluya! Na wacha niwaambie, mimi naongea na nyinyi si malaika. I'm a human being like you. I was born of a woman. Nilibebwa miezi 9. Haidhuru, sijui vizuri kama pengine labda pengine mama alizaa kabla haijafika, maana sikuwa, lakini nilijikuta na haidhuru. Lakini kuna uwezekano, sababu sisikiage historia ikisema kwamba kuna mahali ulipelekwa kwenda kufunzwa funzwa. So nataka kusema what I'm telling you, ninawaambia yale ambayo ninayaamini na yale ambayo nimejaribu na nikaprove ya kwamba Mungu ni Mungu wa ukweli. Si mtu aseme amina. Nimemtazamia Mungu na Mungu anataka. Hata leo alasiri ya leo Mungu anataka. Haleluya. Wakati tulipokuwa hapa mimi sikuwa na chochote ngazi. Nakumbuka kina mama Shuka tulikuwa na hapa kwa maombezi.
Wakati wa kutoka nikichukua gari ndio nitoke, niliona gari, simu yangu, najua kwa kawaida kama siku hizi kama kitu kimeingia lazima iakishe taa kusema kumekutwa. Sasa mimi nikiendesha gari nikienda kuangalia naona hapa kuna kitu. In fact kwanza nilistuka kwa sababu majina mwenye alinitumia kitu majina ni kama yako. Na mimi nikajiuliza, kwani Daktari Anton Roho Mtakatifu ameongea na yeye wakati tumewachana naye, maana tumekuwa na yeye kwa ibada, akamwambia pasa sabazia pasa hii kitu bwana, pengine inaweza kumsaidia kwa mahitaji yake. Na nikaenda nikizunguka, jina imeandikwa Anton Mwangi. Baadaye nikitembea ndio nilikuja nikajazia tu mara moja, sijui kitu gani niliona hapo, nikagutuka, huyu Anton ni nani? Wakati wa usiku wa manane kama saa 9 tena nikaona kataa kengine, nikiangalia naona Mungu bado anatawala, kitu kimeashiriwa. Mimi nataka kuwaambia, maana nakumbuka nikiwaambia hapa, tulikuwa na wao hapa, ya kwamba Mungu ni Mungu wa mshangao. If you trust and believe in God, God will surprise you. He will surprise you. Mungu atakushangaza. Maana mimi huwa ninajua wakati namwambia Mungu leo ninataka unishtue unishangaze. When I see whatever I see, mara moja nasema na kweli wewe ni God. Manake nilikuuliza kwamba unishangaze na umenishangaza. Leo mimi nataka kusema wapendwa, it is not by power or by might, but my spirit says the Lord. It is creating that faith awareness and understanding God's principles and also confirming that God does exist. Kwa hivyo si kitu ambayo una imagine. Kumwamini Mungu si imagination. It is a reality. Si mtu aseme amina. Na wakati ambapo unapomwaminia yeye, hata budi atatenda. Kama leo haukuamini, dada, kesho mwaminie Mungu maajabu na Mungu atatenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Even Jephthah and even I think it also Gideon. It is Gideon, yes, even Jephthah. Kuna majaribu ambayo walimwekea Mungu. Na unasema kile ambacho unajua labda hakitawezekana, ndio ungekuta kimefanyika, ujue kwamba si kawaida. Ni Mungu amefanya. Siku moja kuna wakati ambapo wa Joshua wakipigana vita, jua lilisimama na likawaruhusu wapigane vita mpaka waweze kushinda. Leo nataka kusema kwamba wakati Mungu anataka kujidhihirisha mwanadamu aondolewe pale, Mungu aonekane. Haleluya! Mungu atafanya mambo ambayo yamezidi katika hali ya ufahamu wako. Because with God all things are possible. Our God is not just a man. He is the creator. He is God Almighty. Hallelujah. Bwana asifiwe. Yeah, nawapa revival ya kutoa. Nawapa revival ya kufanya nini? Ya kutoa. Verse 8 hapo ndio mahali ilikuwa inasema, and God is able to make all grace abound to you, so that in all things, at all times, having all that you need, you abound in every good work. Imagine Mungu anasema kwamba Mungu ana uwezo wa kuashiria neema ya kwamba wewe uange navyo vyako vya kujitoshelesha na vile vile vya kuashiria. In other words, you never lack because he is all in all. Kama yuko pande yako, ukiashiria watu wanafikiri wewe ni mjinga, wanaona kana kwamba umeenda kichaa, wanaona kama kwamba huna akili, lakini katika ujinga wako huwa amesema ni ujinga, kumbe ni uwerevu. Ndio nataka kusema ya kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Si mtu aseme amina.
10. Now he is who supplies seed to the sower and bread for food will also increase your store of seed and will enlarge the harvest of your righteousness. Huh? Verse number 10. Ah, very good. Kule kwa Kiswahili inasema naye na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, anawapa mbegu, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Mimi nataka kusema kwamba there is nothing, no service that you do in God that is in vain. Chochote ambacho unachofanya katika ufalme wa Mungu lazima kitaleta matokeo. And one person at times did put Jesus to test. Sisi ambaye tumeachana na wake zetu na tumeacha na watoto na tumeacha mambo yetu na tukakufuata, hebu tuwahakikishie faida ni nini? Are we just followers ambaye tunakufuata tu kijinga kijinga? Sikiza majibu ya Bwana Yesu. Akasema, amini hapa katika maisha haya, kama kuna mtu ambaye ameacha mambo kwa ajili ya ufalme wa Mungu, atalipwa mara 100. What does it mean? When you talk about 100, 100 means 100%. Kwa lugha nyingine ni kusema hautapoteza, na yule ambaye atapoteza ataipata tena. So leo inataka kusema kwamba wakati ambao tunapofanya kile tunachokifanya, jamani, katika maisha haya kuna matokeo katika ulimwengu na maisha haya tunamoishi kabla hujaingia mbinguni. Si mtu aseme amina. Kisha baadaye akamalizia akasema, na kisha baadaye uzima wa milele. So you will never be a loser. Hapa duniani Mungu atahakikisha kwamba amekubariki, na kisha baadaye katika ufalme huo, wakati majina yanaitwa na vitabu vikifunguliwa, jina lako litapatikana pale, na kama litapatikana, utapata haki yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya! Ni nani ambaye amewahi kwenda mahali ambapo wanauza mashamba, alafu watu wameitwa kwamba leo hii mnakuja kupewa vyeti vya kumiliki? Kama wewe haukuandikishwa, utakaa pale kusindikiza wale wengine, lakini kama ulikuwa umejiandikisha, utakaa pale kuwa na hamu ya kwamba unangoja jina lako litajwe. Mimi nasema kwamba kama kuna kitu unafanya katika ufalme wa Mungu, wakati wengine wanatembelewa na Mungu na malaika anakuja akisambaza zile vifurushi katika mambo ya manyumba, maana anajua kila nyumba, nyumba yako haitapitwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya! Nyumba yako haitapitwa. Angels will never make mistake because God knows us by our names, even our location. Anatujua, Mungu anatujua kwa majina na anajua maeneo tunakaa. Na katika hiyo malaika akitumwa anaambiwa chukua kifurushi hiki, pelekea mtu anaitwa John Oduor Odiege. Kama hitaji liko kule Siaya, Ugenya, nakwambia itateremka, haitakuja hapa, itakuja itakukuta pale Ugenya tu kishi. Na kama ni hapa au maeneo yako ya kikazi, Mungu anajua mahali unafanyaga kazi. Hata leta ng'ombe Kenyatta, kwani kuna boma huko? Si huko unataka do na tu possession hivi. Mimi nataka niwaambie kama kuna maeneo ya kuheshimika, Mungu anajua vizuri ni wapi. Kama ni ajira, anajua ajira yako iko wapi. Kama ni taaluma, anajua taaluma yako inafiti wapi. Si mtu aseme amina. Jina la Bwana libarikiwe. Tusimweke Mungu sawa na sisi. Mimi na kiwango, nina maeneo, lakini Mungu yuko kila mahali. And he is all knowing and all powerful. And ever present help in times of.
Jina la Bwana libarikiwe sana. So imesema vizuri katika aya ya 10. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda. Kumbe hata mbegu ni Mungu anapeanaga, maana anajua ambayo inaweza kukuletea mazao na faida. Atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha. Leo hii kwa mchanga unachukua tudude tudude, not a maize cob. Ukiweka kuweka maize cob kwa mchanga, watu watajua kwamba mtu ni mjinga mchanga, hata hajui kenye anafanya. Unatafuta mbegu, unaingiza maybe mbili au tatu, tunaingiza kwa mchanga, na kama kuna mbolea unaweka mbolea, maana unapanda nayo. Lakini mwenye kufanya kwamba hiyo mbegu ije izae iwe mti ambao utakaoleta faida, ulete matunda na uweze kuwa na ghala ambayo unaweza kuweka kitu, ni Mungu. Si mtu aseme amina. Bwana asifiwe. God is capable of doing extraordinary things. Ndio maana hapo inasema atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha. Kuzidisha inamaanisha kwamba it will not be the same. Kama ilikuwa umeweka, si tulianza pale kwamba kenye upimacho nacho. Kama ilikuwa kipimo chako kilikuwa penye kiko, Mungu lazima azidishe. God knows the philosophy of multiplication. Naye ataongeza mazao ya haki yenu. Katika hiyo yote ni plus. Plus. Not minus. So mimi nasema wapendwa, kama tunataka Mungu atupeleke maeneo mengine, hii vitu vyote kama una chochote, ni kitu gani hicho ambacho unaona kwamba ukiashiria kinaweza kufanya kwamba Mungu au watu wanadamu waone kama kwamba ni mjinga. Mimi nataka kusema kwamba kama umetembea na Mungu, wacha uwe mjinga ukiwa katika mikono ya Mungu. Na ukiwa mjinga katika mikono ya Mungu, utakuwa mwerevu kuliko wale werevu wengine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana ujinga wa Mungu unashinda ile hekima ya wanadamu. Mahali wanadamu wanaposema kwamba hapa iko hii, kumbe naye Mungu anaweza fanya zaidi ya yale ambayo wanadamu wanaweza kudhania. So nataka kusema si tujifundishe kujua namna ya kuingia katika shamba ya Mungu na kuweka mbegu, maana tutavuna sio ile tuliyoweka, lakini ikizidishwa. Si mtu aseme amina. There must be a plus. Na kama hakutakuwa, hata nami nasimama, maana neno hili liko hapa. Si uje uniulize na nitakuelekeza nikuambia kwamba labda kwa nini. Because God is faithful. Mimi nimethubutu kumjaribu Mungu katika mambo mengi na nimejua kwamba Mungu anasikia. Hata wakati kuna changamoto kabisa na unasikia kwamba ni kana kwamba umefika mwisho au unakaribu uzime, Mungu anakuja anakupiga jeki, unajikuta uko mahali pengine. And people wonder, how does he survive? Inakuwagaje? Kunafanyikagaje? It is simply because I believe and trust in a big and great God. Jina la Bwana libarikiwe sana. Siri ni kwamba ninaamini Mungu mkuu. Muaminie mambo yako na atatenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. So in Luke chapter number 6 verse number 38, niwaambie nikimalizia na malizia. Baada ya hiyo nitakuwa nafanya conclusion. Luke 6:38. Luke 6:38. Luke 6:38. Yeah, good. Unaona hapa, although Kiswahili kinapeana mambo tofauti hapa kidogo katika tafsiri. Imesema kwamba wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Alafu inasema kipimo cha kujaa na kushikiliwa na kusukasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa Vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Si mtu aseme amina. Wazo ya kwanza inasema, in fact Kiingereza hapa kama naweza kupata kenye inasema hivi, inasema give and it will be given to you. So hapa inasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Lakini kwa sababu hii lengo ya Kiswahili kipo imepeana juu ya maeneo ya kibinadamu, nataka tuingie pia katika maeneo ya kiungu. Si mtu aseme amina. Maana inaposema mpeane, give, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa, kushindiliwa. Hapa nikageuza kidogo, nitumie hii msamiati, mpeni Mungu vitu. Narudia tena, mpeni Mungu vitu. So nimewatoa katika watu nikawapeleka kwa Mungu. Mpeni Mungu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa. Si mtu aseme amina. Hapa anasema na kusukasukwa. Ni wangapi ambao wametoka katika maeneo ya kilimo? Kuna gunia kengine wanawekaga aidha ni makaa au ni aina ya crates, na unaweza kuta kengine kako kama kako empty, lakini kuna ingine ambayo inatingizwa, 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 alafu anafanya ingine, sio anasema johera, eh? Mimi naona viazi zenye zinatoka kwa kilango na kwenye gunia, kiwango yake ni hii, alafu inaongezwa ingine ambayo imeshonelewa juu, viazi zinasindiliwa zinaongezwa mpaka juu, zimepita saizi ya gunia na zinazidishwa. So katika hii maandiko yanatuambia hapa ya kwamba mpeni Mungu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. So in other words, mfanyie mwenzio kama jinsi ungetaka kufanyia. Aha, mfanyie Mungu jinsi ambavyo ungetaka akufanyie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo nimeongea juu ya horizontal na alafu nikaongea juu ya vertical. Kwa hivyo kuna uwezekano ukafanyia watu mambo hapa na wewe pia ukafanyiwa. Na unaweza kufanyia Mungu akiwa uko juu mbinguni na Mungu pia akafungua madirisha ukabarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. So katika Galatians chapter number 6 verse 7 inasema hivi: Do not be deceived. Galatians 6:7. Do not be deceived. God cannot be mocked. A man reaps what he sows. Hiyo mstari tu mfupi hivi. Eh? Kiswahili kinasemaje? Msidanganyike. Mungu hadhihakiwi. Na hilo neno kusema kwamba Mungu, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, inamaanisha mchukue Mungu kama Mungu. Deal with God like God but not like a person. Na hapa inasongeza sema kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakacho. Si mtu aseme amina. Kwa hivyo kama unataka kuvuna anaizi, maximize. Don't minimize. Maximize. Ensure that hiyo kashamba kadogo kamejaa kenye unataka kuvuna baadaye, baada ya mavuno, wakati unafika wakati wa kuvuna. Kama ni robo, kama ni ekari, kama pengine ni eka 2 au eka 3 au eka 5. Kama unataka kuvuna mavuno mengi, lazima uweke mbegu ya kutosha. Si mtu aseme amina. Ndicho atakachovuna. Kwa hiyo Mungu hadanganyiki. So ukifanya kitu, fanya kana kwamba Mungu anajua, maana nimewambia kwamba Mungu anachunguza mawazo na nia na malengo, hata mtazamo. Finally, maana sitaki kudumu hapo.
Kenye niliweza kupata mafunuo haya. Giving is the same as planting a seed on the ground. Kutoa au kupeana ni sawasawa na kuchukua mbegu na kuitia kwenye mchanga. In other words, wakati mmoja itakurudia. In other words, wakati mmoja utafuna. Utakuja kujua mavuno yake. So, hiyo nimesema point number 1 ya summary. Giving is the same as planting a seed on the ground with the expectation to reap harvest. Unapopeana kama umepeana kwa moyo mweupe, mimi nakwambia hata utapewa. Na kama utapewa, utapewa kuzidishiwa kenye ulipeana. Maana Mungu sio sawa na mwanadamu na hawezi kulinganishwa na mwanadamu. So I have point number 2 from that summary conclusion. You cannot expect to harvest what you have not planted. That is according to the scripture that we have gone through. Hauwezi kutazamia kuvuna zaidi ya kiwango au mapana ulioweza kutia mbegu yako. Haitawezekana. In fact, hii naweza kutumia lugha nyingine niseme, kama stock yako wewe ni mwanabiashara, hautatazamia kwamba uuze vitu zaidi ya vile ambavyo umeweka. Zenye umeweka katika stock yako, hakikisha kwamba ndizo utapokea. But if you have varieties, also inakupa opportunity ya kuweza ku-attract more customers, kwa sababu una attract customer wa aina mbalimbali. Point ya tatu, for what you sow you shall reap. Na tumesikia mahali tumemalizia, Mungu amesema hadanganyiki, na yeye anafanya mbegu zinaota. Sasa itaotaje kama wewe kupanda? So hapa ndipo ambapo tunapopata hii point inasema, for what you sow you shall reap. Kenye upandacho utavuna. Point number 4. Whoever sows sparingly will reap sparingly. Kama umepanda mbegu kwa uchoyo, kama mbegu inatakana ipandwe na iwekwe fertilizer au mbolea na hukuweka, sasa unatazamiaje kwamba ati utapata mavuno katika hiyo shamba yako ambayo umeweka? So inamaanisha mwenye anatoa kwa ukarimu au kupanda kwa ukarimu ni mwenye ametumia rasilimali kuboresha kilimo chake, na anataka kuhakikisha kwamba amefuna to the maximum. Point number 5. Yeah? 1, 2, 3, 5. Whoever sows generously will reap generously. Kama unapanda kwa wingi au kwa ukarimu, pia utavuna kwa wingi. So don't expect what you have not done. Na no wonder ndio maana maandiko yanasema kwamba mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe, au mfanyie jirani yako kama wewe ungependa kutendewa. Yale ambayo ungetaka kutendewa pia usimtendee jirani yako. Si mtu aseme amina. Sorry. And then the other point is God loves a cheerful giver. Maana tumeambiwa kwamba anaangalia nia, the purpose. Kama nikitoa ng'ombe wangu, kuna wakati nilikuwa naona wengine tukiwa zamani tulikuwa Gikomba, na nimewahi kusikia kwingineko, unasikia kama sasa kulikuwa na fundraiser, kulikuwa na matoleo. Unaweza sikia hata mtu ametoa koti, anasema hii koti nimeweka kwa madhabahu, manake sitaki kubaki na nataka kwamba hiyo koti iweze kutoka kitu, maana nimewekelea kwa madhabahu.
Labda ni gari, mwingine hata ni simu, mwingine ni shamba, mwingine ni chochote ambacho unajua katika maisha, na ameitoa. Kenye Mungu anaangalia ni udhamani wa kutoka moyoni mwako. How did you value whatever that you have brought in the altar? Wakati ulipokuwa unaipeleka kwa madhabahu, ulidhamini vipi? No wonder that is why katika Agano la Kale maandiko yanasema kwamba Mungu aliwaonya wana wa Israeli wasimtolee Mungu dhabihu ambayo aidha ni kiwete au pengine labda ina upungufu au unyonge wa kimaisha. Mungu alitamani aletewe kitu ambacho hata yeye mwenyewe unasema kwamba I like, si kitu ingekaa kwangu, si kitu ingebaki na mimi. Hiyo kitu unasema kwamba ingebaki na wewe ndio Mungu anataka. Si mtu aseme amina. God requires the best among the best. Na kama utatoa kilicho chema katika mema utabarikiwa. Na hiyo ndio ilifanya Abel even today. Maandiko yanasema kwamba yeye alitoa akahesabiwa haki na ndugu yake Cain hakuhesabiwa haki. Kisa na maana alitoa kwa moyo mweupe na alitoa among the best. Hata leo hii huyo Mungu aliyekuwa zama hizo za mababu zetu bado anaishi. He has not changed. In fact, the book of Hebrews inasema kwamba, I think 13:8, Jesus Christ is the same yesterday, today and hiyo ilikuwa slogan ya mwinjilisti wa zamani aliyekuwa anajulikana sana, alikuwa anakuja hapa Kenya wa kimataifa, T.L. Osborn. Katika mikutano yake hiyo ndio kitu ambacho alikuwa ameweka. Jesus Christ is the same yesterday, today and if he did miracles, even now he can do miracles. So yeye akihubiri Injili wakati uko katika mikutano yake, aliwaambia Yesu yule ambaye anahubiri ndio alikuwa jana na ndio yuko leo na atakuwa kesho na hata mtondoko. Si mtu aseme amina. Yaani huyu hana kifuli cha kubadilika. Wanadamu tunabadilika, enzi zinabadilika, nyakati zinabadilika, lakini Mungu hatabadilika kamwe. Mtu aseme amina. Nimewambia nikumaliza na malizia ya mwisho. Hakikisha sasa, you will never lack anything good, for he who supplies seed to the sower and bread for food will also supply and increase your store of seed and will enlarge the harvest of your righteousness. Hapo mahali tunapapitia. Kwa hivyo kwa lugha nyingine ni kusema ukishatoa na umepanda katika shamba la Mungu, wapendwa, hakuna wakati hiyo mbegu itaharibika. Come May, come sun, come rain. Mungu akisema atakubariki, atakubariki. Na kama amependezwa, amependezwa. That is why in the book of Genesis tunapata kwamba Isaka alipanda akiwa katika nchi ya Gera wakati wa kiangazi na nchi ya kigeni, wengine wanasema kumekauka, lakini alipopanda katika shamba lake alivuna 100 juu ya. Jina la Bwana libarikiwe sana. In other words, you will be blessed in all the seasons. And that is what also in the book of Jeremiah mahali nilisoma asubuhi aya, nafikiri aya 5-7 pale. Anasema heri yule mtu ambaye anamtumaini Bwana, maana yeye anakaa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, ambao majani yake hayanyauki, na huo mti huzaa mazao wa matunda katika majira yake. Ni kumaanisha kwamba if you are blessed, you remain blessed. If you have found favor, my brother, my sister, you will never lack. With the reasons, kwa sababu Mungu anajua na anaweza yote.
So I conclude by saying, jamani, tuombe Mungu atupe moyo na nia ya kujitolea. Si mtu aseme amen. Tuondoe.